Na nataka niwaambie wale wako Kisumu, Oburu alisema budget alipewa shilingi milioni 200. Ukichukua pesa chini ya shilingi 10,000 ujue wamekugonga. Wale mmepanda malori na mabasi kwenda hiyo mkutano, muambie Oburu bei ni shilingi 10,000, wapewe kila mmoja. Haya, tuko hapa na chairman wa Kitui ODM Munyasi yuko hapa, alafu tuko na chairman wa Meru anaitwa Mheshimiwa Jack Munoru yuko hapa na sisi. Tuko na mrembo mmoja kutoka kule Narok anaitwa Priska Nchoe, ako wapi? Huyu mrembo baba yake alikuwa rafiki wa karibu sana na Mheshimiwa Raila Odinga, mzee Nchoe ambaye alikuwa chairman, mwenyekiti wa council ya Wamasai pale nyuma. Niko na apologies ya senator wenu hapa, Mheshimiwa Agnes Kavindu alikuwa na mkutano kule Nairobi, Mheshimiwa Babu, vijana wakamfanyia ile kitu kwa sababu hakuenda na wewe. Sasa tunamwambia Kavindu, Nairobi unajua lazima utembee mzuri. Umeona sisi tumekuja Machakos tumebeba kina tumetembea na watu ya Wiper, si ndio? Tumekuwa kama wale bana, lazima tukuje kama tukipanga vizuri. Lakini amesema ako na sisi. Sasa nataka niombe kwa heshima kubwa tumruhusu Mheshimiwa Wakathiani ambaye ni rafiki wangu wa karibu sana na ni kiongozi wetu pale bunge. Asante tu dakika moja, we are running behind schedule, kwa sababu mie tu kisha niseme mambo machache.
Asante sana. Wacha nichukue nafasi hii niwasalimu nyote kwa heshima za Yesu Kristo. Na Kikamba mwe ine moseo na mavinda onthe. Nimetumwa hapa na kiongozi wetu. Mnajua mkiwa hapa mko kwa area ya Wiper, si ni kweli? Na kiongozi ameniambia nikuje hapa niwakaribishe, niwaambie musikie mko nyumbani. Kwa sababu hii timu ya Linda Mwananchi ambaye ni part of ODM walikuwa na sisi kutoka 2013, 2017 na 2022. Kwa hivyo tukiwa pamoja tuko mandugu. Na kwa hivyo Senator Sifuna nimetumwa niwakaribishe, niwaambie musikie mko nyumbani. Lakini kitu moja tu nataka kusema, ukiwa area hii ukumbuke hivi. Sisi ni watu wa one term. Sisi tumeamua ni nini? Na mimi nataka kusema William Ruto tunataka kudeal na yeye vizuri tarehe 10 mwezi wa 8 2027. Kwa hivyo wale watu wanamlinda, tunawaambia lindeni Ruto kabisa. Hatutaki afikiwe na majangili ama wakora. Na wale wanaleta Ebola, tunawaambia wacheni kuleta Ebola. Hatutaki Ruto ashikwe na Ebola. Tunataka Ruto akiwa safe, akiwa sawa, to deal na yeye kwa ballot 2027. Mungu awabariki, asanteni na karibuni.
Asante sana Mheshimiwa Mbui. Reverend, kwanza kama kiongozi wa Linda Mwananchi, nataka kama kuna mahali wenzangu wengine wameenda sana, mimi ndio nasemanga pole kama madhabahu haya, tumeenda kidogo kwa sababu saa nyingine damu huwa inachemuka. Lakini vile babu anasema hapa ndio hospitali ya wale watenda dhambi. Sasa uanze kuombea Mheshimiwa Mule, alafu uongeze Osotsi hapo ndani. Tukitoka hapa wakuwe wamesamehewa, si ndio? Umetuhubiria ukasema when the wicked are in power the people will always be what? Wanalia tu, si ndio? Mimi saa ingine najiuliza, na Reverend, wewe ndio mtu unajua Mungu, tukonfirmie. Kwa kweli Mungu anaoneanga Wakenya huruma kweli? Kwa sababu kama ni kulia, tunalia bwana. We are crying every single day. Mimi nimesema kama kiongozi wa upinzani, tunajua kazi yetu ni kuweka government in check. Lakini hawa jamaa wanatufanyisha kazi ngumu sana. How can you every single day just wake up to conjure other ways to hurt Kenyans? Yaani unaamkanga tu akili yako ni leo naweza umiza Wakenya vipi? Sasa ndio wanasema unaamka asubuhi unasikia Sifuna ongelelea hii mambo ya moto, Sifuna ongelelea mambo ya Ebola, Sifuna ongelelea mambo ya ushuru, kwa sababu tuko na uongozi ambao kwa mioyo yao ni michafu, yani roho chafu, kazi yao ni kuona machozi ya Wakenya. Huyu William Ruto ni kama akiona machozi ya Wakenya ndiye anafurahi. Umesema hapa tunakuwa leadership of tears. Kama kuna mtu anaweza describe leadership of tears, ni huyu mtu anaitwa William Ruto. How is it possible that you have such good depth of coming up with the most vile things? You were built with an ending reservoir of evil.
Unaamka tu asubuhi, yani hata hiyo kisima ya roho mbaya ukichota maji haiishi bwana. Jameni, mnatufanyisha kazi ngumu, na ndio kwa maana tunawaambia Wakenya, it doesn't have to be like this. It doesn't have to be like this. Put in place leadership ya mtu tu kwanza ako na roho safi. Roho safi peke yake tu, tukiingiza mtu wa roho safi pale State House, shida zetu 80% zinaisha. 80% of our problems. Akikaa hapa akituambia, "Oh, mnakaa mkiimba one term." Hiyo one term pekee inasuluhisha 80% of your problems as Kenyans. Kwa hivyo sisi tunamwambia vile alikuwa anazunguka akisema bottom up, hata sisi tutakuwa tunaenda tu tukisema one term. Dawa ya moto ni nini? Dawa ya moto ni nini? Wazazi wanalia. Wazazi wanalia kwa sababu angalia kama mkasa wa moto ambao umetokea.